Watu 6 wameuawa kutokana na mashambulizi ya makombora ya Urusi katika mji wa kusini mashariki mwa Ukraine wa Zaporizhzhia. Haya ni kwa mujibu wa maafisa mjini humo. Ivan Fedorov, ambaye ni mkuu wa jeshi hilo, amesema idadi ya waliojeruhiwa kutokana na shambulizi hilo imeongezeka kufikia 16, ingawa ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa mjini Kiev imesema kwamba watu 20 ndio waliojeruhiwa. Wakati hayo yakiarifiwa, mkuu wa kukabiliana na usambazaji wa taarifa za uongo katika Baraza la Usalama ya Ukraine, Adrian Kovalenko, amesema kuwa vikosi vya Korea Kaskazini vilivyotumwa kuisaidia Urusi katika vita tayari vimeshambuliwa na jeshi la Ukraine. Kovalenko ameandika hayo katika mtandao wake wa kijamii wa Telegram, ila hakutoa taarifa zaidi. Taarifa za kiintelijensia za Marekani, Korea Kusini na Ukraine zinasema kuwa Pyongyang imetuma kikosi cha wanajeshi 12,000 katika vita hiyo katika mkataba na Urusi. Uhispania imetenga euro bilioni 10.6 za misaada kuwasaidia wahanga wa mafuriko yaliyoikumba eneo la pwani ya mashariki mwa nchi hiyo huko Valencia wiki iliyopita. Haya yamesemwa na Waziri Mkuu wa Hispania Pedro Sanchez. Sanchez amesema kwamba serikali yake inatarajia kutumia euro milioni 838 kuwapa fedha mkononi walioathirika na mafuriko hayo yaliyosababisha vifo vya watu 217 wiki iliyopita katika janga baya zaidi kuwahi kuikumba Hispania. Waziri mkuu huyo amesema kuwa shirika la mikopo la serikali ya Hispania ICO litatoa dola bilioni 5 kama mikopo kwa kampuni ndogo zenye ukubwa wa kadri, watu waliojiajiri na familia kwa ajili ya kufadhili ujenzi wa nyumba zao zilizoharibiwa. Sanchez amesema Uhispania imetuma karibu maafisa 15,000 wa jeshi katika maeneo yaliyoathirika na mafuriko hayo. Timu ya kufuatilia makubaliano ya kusitisha vita kati ya jeshi la Kongo na waasi wanaoungwa mkono na Rwanda imezinduliwa rasmi siku ya Jumanne. Hayo yamewekwa wazi na Angola ambayo ni msuluhishi katika mzozo huo. Hata hivyo, tangazo hilo linakuja katikati ya kiwingu cha kuongezeka kwa mapigano huku waasi wakinyakua maeneo mapya huko mashariki mwa Kongo. Siku ya Jumapili, waasi walishambulia eneo la Lubero kuelekea ziwa Edward ambalo linapakana na Uganda. Msuluhishi katika mazungumzo ya kutafuta usitishaji vita Angola siku ya Ijumaa alisema itaongoza kikosi cha uangalizi ambacho kitajumuisha mataifa ya Kongo na Rwanda. Na hatimaye rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi ameahidi kuendelea kuliunga mkono jeshi nchini Sudan wakati wa mkutano mkuu wa jeshi hilo. Haya ni kulingana na taarifa iliyotolewa na ofisi ya al-Sisi. Wakati wa mazungumzo hayo na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan pia ametoa wito wa usitishaji wa mapigano na umwagikaji wa damu. Burhan kwa upande wake amezisifu jitihada za dhati za Misri za kutaka kusitisha mapigano nchini Sudan. Burhan na Sisi kwa muda mrefu wameonekana kama marafiki, na kundi la wanamgambo la RSF mwezi uliopita lilituhumu Misri kwa kuwashambulia wanamgambo wake kwa makombora ya angani, madai yaliyokanushwa na Misri. Jeshi la Sudan pamoja na RSF wote wamehusishwa na kufanya unyama katika vita hivyo, ikiwemo kuwalenga raia, kuyashambulia maeneo ya makazi na kufanya uporaji na kuzuia misaada. Na huu ndio mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Shehani Mzaina.